69 Media exclusive update.
Tuko vizuri. Sisi bwana tunavyoingia Kurunga wanasema tayari wa Kurunga wameshafika sehemu husika. Kama sisi mnavyotujua sisi ndio mabingwa watetezi wa makombe haya yote mawili. Yaani ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo sasa wanavyocheza wale wengine utasikia washiriki kwenye ligi kuu wanacheza, kama ni FA utasikia washiriki kwenye FA wanacheza, ila tunavyocheza sisi utasikia mabingwa watetezi wanakwenda kutetea taji lao. Kwa hiyo leo kwa mara nyingine mechi yetu ya nne tunashuka tena Chamanzi kuja kumenyana na Pamba anayepiga kelele hapa mjini. Anasema mimi namfananisha na mfu aliokufa. Sasa yule mfu anasema anakuja kufufukia kwetu sisi. Anasema kama alikuwa apigi chafya kwenye jeneza, anasema anakuja kupiga chafya mbele yetu. Sasa huyu Pamba nimwambie kuelekea kutoka saa 12:30 mpaka saa 2 kama na roborobo hivi, basi habari ya mjini ya itasema Yanga ya Azam vitu ziki vingine. Yaani huyu Pamba nisipomlagajua leo saba bwana sijui mimi.
Watu wanasema mnacheza na mdogo wenu GSM.
Kwa na unasemaje?
Mnacheza na mdogo wenu.
Mimi nakumbuka kama akili zangu hazijapotea, mimi nakumbuka kwenye ligi kuu ya misimu iliyopita kulikuwa kuna mdogo wangu mmoja tu ambao ni nani, Toto Africa. Kwa sababu hata Toto Africa wenyewe ukiangalia hii inaitwa Young African, maana yake ni toto, watoto wa Afrika. Sasa wale wanaitwa Toto Africa ni watoto wa Afrika, unaona eh? Sasa wale hata jezi zilikuwa zinaendana, ukiniambia Toto Africa kweli ni mtoto wangu kweli. Lakini hawa wengine hawa nao wanakuja kukamata labda nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ila nafasi ya moja mwanaume yupo mwenye hadhi yake. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema tunakuja kucheza na watoto wa GSM, sasa wakati matokeo yametoka tukimbagajua goli tatu utasikia si unaona watoto zao. Sasa mimi nitakuwa namuuliza anasema si unaona watoto zao, na sisi tutakuwa tunarudishia jibu kwa nini kubutua tano na wewe ni mtoto wetu pia. Mimi kwenye ligi sina mtoto.
Lakini watu wanasema kwamba masuala ya kupiga watu 5G yameshakwisha. Wanaita watu wa kimokochari.
Kwanza ndugu zangu, unajua Yanga bwana, kweli Yanga ni kubwa. Unajua Tanzania hii Yanga ikishinda goli nyingi inazungumziwa, wanasema wanapiga vibonde. Ila tukishinda goli moja au mbili utasikia Yanga imeishiwa pumzi. Sasa tuliwacha watoto wa Mudi wapige pige kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, tulishinda moja kule, tukaja hapa tukashinda dhidi ya wale nani hawa Ken nani hawa KMC aka wana Kino Boys wa kusanya mapato. Mwisho siku zikaja taarifa anasema Yanga imeishiwa. Sasa toto la Mudi mkumbukeni Merewere ni naye huko tarehe 19. Tuna siku kama kadhaa kadhaa hivi. Sasa kwa sababu ningewapelekea kifuru fumbi za goli 6-6 zile kama kawaida, toto la Mudi lingekuja kwa kujihami mnamo tarehe 19. Sasa kwa sababu limepiga sana kelele, sasa acha nirudishe mzuka wangu ule wa goli goli 7-7 6-6 ili toto la Mudi nilipe onyo kwamba tarehe 19 chonde chonde uje kwa wange wangu, kwa sababu ukiangalia toto la Mudi linapiga kelele linasema tunapiga vibonde.
Utapokutana naye hapa kazi
Sasa leo huu mwezi ngapi? Mwezi wa 10 huu.
Mwezi wa 10.
bado kidogo tu,
Huu mwezi wa 10. Niwaambie ndugu zanguni, huu mwezi wa 10 utakuwa ni mateso kwa watoto wa Mudi.
yaani bado kidogo, tunahesabiwa mawiki tu, hatuna ubaya.
Kama mnavyoona watoto wa Mudi kwa upande wa wale nyonyo wale, mmeshuhudia Mwenge pale. Wale nyonyo zao umeona walichofanywa kule. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 10 wa mateso kwa watoto wa Mudi. Lile nyonyo lao kule tushaligudua kwenye ngao ya jamii. Sasa tunasubiria hawa makakablaza hawa aka watoto wa Mudi mwezi wa 10, yani mwezi wa 10 huu. Yaani tunaenda kuwapa mateso pande zote mbili, kuanzia pande za nyonyo mpaka kwa wao wenye videvu vya bandia.
Yaani wasijisahau
Watu wanasema kuwa Gamondi ameingia kwenye mfumo sasa hivi.
Nimekwambia, nimesema unataka tubadilike, tumekuwa bidhaa kichina ndugu zanguni.
Habadiliki.
Kwani tulivyokuwa tunashinda goli 6-6 5 walikuwa wanasemaje watoto wa Mudi? Wanasema tunapiga vibonde, basi bora tushuke basi tushinda goli moja kama mtoto wa Mudi. Mwisho wa siku ashabadilika tena, anasema Yanga imeishiwa pumzi. Sasa leo Pamba Jiji, kwa taarifa nilizozipata kutoka kundi langu la Wanyalu Gangster Group, kwenye mechi tuliocheza na KMC Kino Boys, watoto wa Mudi waliwaahidi milioni 500, nani wa milioni 200 wale KMC kama angetuzuia tusipate ushindi. Mwisho wa siku kwa mdufua, yani nikapiga paka marufuku nikamwambia nenda kamwambia hiyo shoga yako aliyokutuma kwamba tushakugaragaza. Sasa leo huyu naye Pamba, nimepata taarifa kutoka kwa Wanyalu Gangster Group kwamba kila goli moja wale Pamba, sasa sijajua kama ni mabosi wao kweli Pamba wamewaahidi kila goli moja milioni 500. Alafu kwa yule nime taarifa zao tunazo sisi.
minyoo
Alafu mchezaji kwao sasa, mchezaji atakaye kwenda kupata goli la ushindi kwa upande wao atazawadiwa milioni 1.
wanajua minya hiyo.
Kwa taarifa zao tunazo, tumemsikia hata George Mpole analozoka jana na mwenzia shoga yake yule. Anasema anakuja kufufukia kwetu, hii maiti haiwezi kuja kupigia chapa, tunakwenda kuizika moja kwa moja.
Mzee wa Utopolo, mtani yuko nafasi ya tatu, wewe uko nafasi ya nne. Mtani akikutana na Coast anakuwa nafasi ya kwanza.
Leo tunambwaga
Unaweza kumpindua Pamba Jiji wewe.
Kwanza itakuwa unyoosho unaposema kesho anakutana dhidi ya Coast, yani hapo umekosea. Sema kesho anakutana mtu na dada yake, kwa sababu unaposema mtu na dada yake, yani kesho anakwenda kukutana Asha na Ashura, kwa sababu ukiangalia hata jezi jamani, lazima uangalie mara mbili mbili, labda uangalie vilogo vile ndio utajua ala, kumbe hawa Coast hawa watoto wa Mudi, kwa sababu jezi Coast nini nyekundu anayo, nyeupe anayo, na watoto la Mudi nyeupe anayo na nyekundu anayo. Kwa hiyo wale usipoangalia vile vilogo vyao, yule Coast ana kimbwea, toto la Mudi lina nani Simba, ingawa Simba yule sasa hivi Mohamed alipokuwa mlafi kala mapupu banda mafigo limebakia bichwa. Kwa hiyo sasa kesho msipoangalia vizuri vizuri, yani huwezi kufanani, huwezi kumjua Coast yupi toto la Mudi lipi. Kwa hiyo kesho anakutana Asha na Ashura. Kwa hiyo kesho bwana wanakutana pipa na mfuniko shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli.
Kwa hiyo kesho ni mchekea.
Na unajua Tanzania hii ndio maana nimekwambia sina mtoto, lakini toto la Mudi na watoto zake kama Azam. Azam ni tairi watoto wa Mudi. Mwana mmiliki wa Azam yake mfunga madishi ana kadi ya wanachama tena namba 1. Sasa ndio maana wale wanavyokutana semaga yes, leo amekutana mtu na wifi yake, mtu na shoga yake leo. Wanaenda kugawana point. Kama unavyoona wanamaga maga. Msimu uliopita walienda kutangazia na juisi nani kule, walienda kugawana point nani, ilikuwa Mwanza kule.
Mwanza.
Juzi tumeona wamevushana maji, mtu na shoga yake wameenda Zanzibar, wameenda kupeana point mtu na wifi yake kule. Migoli yote ya offside, lakini yule kwa sababu ni wifi yake kamgea. Asiyejua kama Azam FC na watoto wa Modi, mtu na wifi yake nani? Kwa sababu ukiangalia huyu muuza Mo Energy, huyu muuza Azam Energy, jamaa kuna tofauti hapo. Kwa hawa wanavyokutana pipa na mfuniko shamba la Bwana Eli. Mimi sina mtoto. Kwa hiyo bingwa mtetezi leo na huyu Pamba Jiji mtakuja kumuonea na natoa angalizo jamani, waandishi wa habari. Msije nyinyi mmesema tumekata lingi. Msimu wakati mnadufua dufua 5 6 5 6 mlikuwa mnasema tunapiga vibonde. Sasa kuelekea mechi hii baada ya kumkunguta 7 tena ikiwezekana mpaka 8, msije tukakutana tena baadaye pale mkaanza kubadilisha mnasema oh mmepiga vibonde. Hatutaki. Tunatoa angalizo mapema kabisa. Leo nakwenda kushusha squad yangu pila winome lile lile pila kifurufumbe. Leo 7 na migoli hii 7 kwamba namdufua huyu naingia mafichoni tunaipisha timu ya taifa. Nikirudi sasa mama manina sozo bunduki lungu panga mtoto wa Mudi huyu hapa. Tarehe 19 mtoto wa Mudi akia Mungu yule kocha akiendelea kubaki kwa watoto wa Mudi baada ya kumkunguta tarehe 19 nifungwe kengele niitwe Bobi mimi shehe. Mtoto wa Mudi tarehe 19 hata maji hatoomba Benjamin Mkapa.
Wanasema kwamba Simba ya moto, Yanga ya moto, Ateba yuko vizuri kwamba lazima wapindue siku hiyo.
Ateba amekutana na nani? Ateba amekutana na nani? Yaani ukiangalia ngoja, ukimwangalia yule Ateba uchezaji wake ni Saido mtupu. Ukisema utofauti ni Saido aliyochangamka. Kwa sababu mnavyosema Ateba yuko vizuri, kwanza akakutana na nani? Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Muulize msimu 2023 24 kwangu mimi kala ngapi? Kala goli 8 ndugu zanguni. Au uongo ndugu zanguni? Jamani uongo jamani? Mzunguko ngoja ngoja.
Ndio maana Utopolo nikasema kwamba Simba ya moto, Yanga ya moto, Ateba yuko vizuri.
Kwanza tarehe 19 tunakwenda kukutana na vibonde wetu. Na huyo Ateba mnayemzungumzia hapa ambaye nimemuona Saido aliyochangamka, yani ni Saido mtupu tofauti Saido aliyochangamka. Saido atakipata goli la offside siku hiyo, naomba aje kwangu anikabe nimkabidhi 500,000 pale pale Benjamin Mkapa. Sasa huyo Saido aliyochangamka tarehe 19 ndugu zangu sio mbali. Huyo Saido aliyochangamka nimesema hivi, akinifunga siku hiyo hata goli la offside liwe limekubaliwa liwe limekataliwa, naomba aje kwangu nimkabidhi 500,000 pale pale. Yule ni Saido mtupu tofauti Saido aliyochangamka.
Pascal dhidi ya Ahli Tripoli,
Wewe bwana sema akacheza na walipukaji mabomu kwani na Tripoli jamani, anajua mpira jamani, wale watu wa vita muda wote, watu wa vita wale. Kwa hiyo anakuja kukutana na bingwa jamani, mzungu msimu uliopita 2023 akiwa yeye mwenyewe nimemwamba ngapi pale? Kipindi hicho alikuwa anapigia kelele anasema wezee na wadunda dunda 5 6 anasema vibonde. Je, tarehe 5 nikamwamba ngapi pale? 5. Alafu nikawa mimi mwenyeji nimemwamba ngapi? 2. Alafu kwenye ngao ya jamii yeye bingwa mtetezi nikamwamba ngapi? 1. Ukichanganya unapata goli ngapi? 8. Kwa hiyo unaona yule ni kibonde wangu. Kwa tarehe 19 na kwenda kutonesha. Yaani ukisikia kwamba napiga kupiga pale nilipopazoea basi ni tarehe 19. Mtoto mmoja nisumbui mimi kwa sababu yeye mwenyewe achague yeye mwenyewe uwanja. Iwe mbinguni iwe ardhini, mtoto wa Mudi tarehe 19 atoki. Kama nilivyokueleza, huu mwezi wa 10 ni mwezi wa mateso kwa watoto wa Mudi. Mateso shaanzia Mwenge kwa wale nyonyo zao. Sasa tunakuja kwa wao wenye ndevu za bandia. Haki ya Mungu, mtoto wa Mudi tarehe 19 atoki shehe. Na namsubiri kwa udi na vumba na mali shehe jamaa. Mimi niko vizuri ndugu zangu.
69 Media exclusive update.